Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Na mtazamaji, hujambo na karibu siku mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tumekuwa tukikuletea hapa, na ni furaha iliyoje kukutana tena hapa tukiwa wazima, ni jambo la heri sana. Basi nikukaribishe kwa moyo mmoja tu ulio mkunjufu wenye heri, niseme karibu sana. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Makrina, tuko hapa leo na utaratibu utakuwa kama ifuatavyo.
Naam, siku ya leo tutafunguliwa mkutano wetu na wimbo kutoka kwaya ya Rolia kwa jina linaloenda kwa jina la Nimempata Rafiki. Mara tu baada ya wao kuimba, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya kuimba wimbo mkuu wa mkutano ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo linalosema
Uaminifu ni tunu, sehemu ya pili ndiyo somo siku ya leo. Makrina amenisaidia kwa namna hiyo. Basi mtazamaji, karibu sana uweze kushiriki na sisi.
Naam.
Una nafasi ya kushiriki kupitia nambari ya simu pia.
Nambari ya simu ambayo unaweza kutuma ujumbe wako ni 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako kwa njia ya ujumbe wa kawaida, lakini pia kupitia WhatsApp na tutapata kuusoma kama ilivyo kawaida yetu.
Basi asante sana kwa sababu umechagua kushiriki na sisi. Hii ni Star TV Tanzania. Endelea kubaki hapo hapo mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Karibu sana kuanzia sasa hivi uweze kushiriki na sisi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mtazamaji, karibu sana, na nikukumbushe kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo pia kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini vile vile kule Twitter pamoja na Instagram na Facebook unaweza ukaendelea kufuatilia matangazo haya huko, yumkini yamekupita. Unaweza pia mkumbusha ndugu, jamaa, rafiki na jirani popote walipo kwamba muda huu sasa hivi ni muda rasmi wa kuanza kipindi cha mahubiri ambayo yanaletwa kwako hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Karibu sana, mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Makrina Peter. Basi kwa wakati huu tumkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ombi. Elina Kamwela, karibu kwa ajili ya ombi.
Asante.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu ambaye tuketie mahali pa juu, tunakushukuru kwa ulinzi wako toka masaa kusha kupita, hatimaye umeweza kutufikisha tena masaa mengine. Ni masaa ya Bwana, wana zako na binti zako tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza maandiko yako matakatifu, kwa ajili ya kuweza kujifunza. Basi Bwana, tuomba kae pamoja nasi, katuongoze, na zaidi Bwana kamuongoze mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa yale atakayoyatoa, akaweze kuwa ni msaada mkubwa katika maisha yetu, na zaidi akaweze kutubadilisha sisi hata pia watazamaji wengine waliopo mahali popote pale. Tuongoze sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Nimempata rafiki wa thamani, rafiki mwaminifu, alinipenda mwanzo, ingawa sikutambua. Hata akashuka vilindini, vilindini mwa mauti, kuniokoa mimi mdhambi. Nimepata rafiki wa thamani, rafiki mwaminifu, alinipenda mwanzo, ingawa sikutambua. Hata akashuka vilindini, vilindini mwa mauti, kuniokoa mimi mdhambi. Sitaacha kumtumikia, daima nitamwimbia. Baada ya dhiki za dunia, atanipeleka nyumbani. Sitaacha Mwokozi wangu, ni mfariji wangu, kimbilio taabuni. Ndiye mwamba imara, kwake sitayumbishwa. Njiani Bwana ananilinda. Nimepata rafiki wa thamani, Yesu Mwokozi wangu, ni mfariji wangu, kimbilio taabuni. Ndiye mwamba imara, kwake sitayumbishwa. Njiani Bwana ananilinda. Sitaacha kumtumikia, daima nitamwimbia. Baada ya dhiki za dunia, atanipeleka nyumbani. Sitaacha kumtumikia, daima nitamwimbia. Baada ya dhiki za dunia, atanipeleka nyumbani. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, Kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, nawakaribisheni tena katika kipindi chetu chenye kuleta mbaraka mkubwa sana. Na amini kabisa, kwa sababu ya watu wengi wanaotufuatilia wanasema wanabarikiwa sana. Lakini mimi niwatie moyo, unaposikia mahubiri haya, fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Maamuzi hayo ni maamuzi yenye busara, maamuzi yenye hekima. Unaamua kumfuata Mungu wako, Yesu wako, pasipo kuangalia upande wa kulia wala wa kushoto. Unamwangalia Yesu peke yake. Haleluya! Kwa sababu hayo ndiyo yatakufanya wewe umuone Yesu, uishi maisha ya uzima wa milele. Neno hili tunalolitoa mahali hapa, wapendwa watazamaji wangu, ni neno la kweli. Wewe tu amua kufuata. Haleluya! Haleluya! Tulikuwa na somo zuri sana sehemu ya kwanza, uaminifu ni tunu. Kwa maana kwamba Ibrahimu alikuwa mwaminifu, Mungu akambariki. Mungu akambariki sana kwa namna pekee sana. Na anasema kupitia wewe Ibrahimu, ulimwengu mzima utabarikiwa. Kwa nini huyu Ibrahimu alikuwa mwaminifu? Ni kwa sababu alizitii amri za Mungu, alitii maagizo ya Mungu, na Mungu akambariki, kwa sababu kupitia yeye ulimwengu mzima utabarikiwa, na kupitia yeye uzao wa Yesu Kristo. Kristo anatoka katika ukoo huo na ulimwengu mzima, kwa sababu taifa la Israeli ndimo Yesu alimozaliwa, na ulimwengu mzima watu wanaokolewa. Biblia inasema kila amwaminie hatapotea, bali ataupata uzima wa milele. Kumbe si tu kwamba ataishi katika dunia hii, pia katika uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana. Katika somo hilo tuliendelea kubarikiwa sana na tukaangalia mambo kadhaa. Naomba tena tuyarudie ili uweze kuelewa kwa nini Ibrahimu alikuwa mwaminifu kuzitii amri za Mungu. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa nini Ibrahimu alikuwa mwaminifu kuzitii amri za Mungu? Moja, alijitambua kuwa yeye si kitu. Alijitambua kwamba yeye si kitu, sharti amtii Bwana wake. Na tuliangalia katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5, 27, tukaona kwamba Ibrahimu alijitambua kwamba yeye si kitu, lazima amtii Bwana wake.
Atii sheria zake, atii maagizo yake. Ndivyo hata sisi leo hii tunapojitambua kwamba sisi ni mavumbi, sisi ni udongo, sisi ni watu ambao ni watumwa tu tusio na faida. Kumbe lazima tutambue kwamba Mungu anachokieleza aliyetuumba tufuate, tutii, tufuate, tutii. Hakuna maswali swali. Kama Mungu ametupa amri zake, basi tuzitii kama Ibrahimu alivyozitii. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, Ibrahimu alitambua kwamba yeye ni mavumbi tu, yeye ni udongo, ni mtu ambaye ni mtumwa asiye na faida. Na kwa sababu hiyo alimheshimu Bwana wake, alimheshimu Mungu wake, akazitii amri zake, akazitii maagizo yake. Hata wewe unapotambua kwamba wewe si kitu, wewe sio kitu, basi utambue kwamba Mungu aliyekuumba ndiye anayekupa maagizo yake, anakupa sheria zake, anakupa amri zake. Unapaswa kuzitii. Usiwe na miungu mingine, utii. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, utii. Usilitaje jina Bwana Mungu wako bure, utii. Ikumbuke siku ya Sabato, utii, kwa sababu unatambua wewe si kitu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini pia Ibrahimu alitambua kwamba yeye ni mgeni. Alitambua kwamba yeye ni mgeni. Nitasoma mafungu haya katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 8 hadi 11. Anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kumbe Ibrahimu alitambua kwamba hapa anapoishi duniani anapita tu. Kumbe lazima awe mwangalifu sana kuzitii amri za Mungu. Angalia katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 20, anasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, angalia, Ibrahimu alitambua kwamba hapa dunia ni kupita tu, wenyeji wetu uko mbinguni. Uko mbinguni. Na hivyo lazima ahakikishe kwamba anayatii mapenzi ya Mungu, anatii sheria za Mungu, anatii maagizo ya Mungu. Hata wewe kama ni msafiri, unasafiri, umepanda basi, unatoka hapa kwenda Dar es Salaam, lazima uwe mwangalifu sana kutii masharti yaliyomo kwenye basi lile unalosafiri, kwa sababu pale unaweza kufikwa labda mahali kwenye kituo kwa ajili ya chakula, wanakuambia dakika 10 hapa, dakika 10 tu tunaondoka. Wewe unasema mimi naendelea kula tu na ni pilau hapa. Gari baada ya dakika 10 linaondoka, litakuacha. Kumbe msafiri yoyote mahali popote lazima awe mwangalifu, awe mwangalifu. Unatunza begi yako, unatunza vitu vyako, tiketi yako, kila kitu lazima uwe mwangalifu kwa vitu ambavyo vilivyo. Kumbe wapendwa watazamaji, Ibrahimu alitambua kwamba yeye ni msafiri katika dunia hii, si kwamba ni mkaaji wa kudumu. Na ndio maana hakupweteka, alikuwa mwangalifu kutii sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Zaburi 119 mstari wa 19 anasema hivi, na 54 na 55, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Usinifiche maagizo yako. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Nyumba ya ugeni wangu. Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, e Bwana, nikaitii sheria yako. Haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, nyinyi wanafunzi mtambue kwamba sisi ni wasafiri.
Wachungaji wote ambao Mungu amewapa dhamana, mtambue kwamba sisi ni wasafiri. Maaskofu wote mliopewa dhamana kubwa, mtambue kwamba sisi ni wasafiri. Dunia hii si yetu. Na hivyo kama dunia yetu si yetu, basi tushikilie maagizo ya Mungu, tushikilie sheria za Mungu, tushikilie mausia ambayo Baba yetu wa mbinguni ametupatia kupitia Biblia. Biblia hiki ni kitabu ambacho Mungu ametupatia zawadi kubwa. Haijaja kwa ajali, imekuja kwa makusudi ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Kumbe kama sisi wasafiri tusipweteke na kuanza kuona kwamba yale maagizo ya Mungu si kitu. Mpendwa mtazamaji wangu, Yesu anakuja, anakuja, atakuja kutuchukua. Atatuchukua namna gani? Tuliona uwezo wa Roho Mtakatifu utatubeba na kutupeleka katika makao ya mbinguni, na huko tutaishi miaka 1000. Kwa sababu miaka hiyo 1000 Biblia inasema ni kipindi cha kutukarabati. Kutukarabati ili tufae kabisa kuitwa wana wa Mungu. Baada ya miaka 1000 hiyo, Mungu atakuja kuturithisha dunia hii ambayo Mungu ameitengeneza upya kwa uzuri wa ajabu ili tuendeleze utukufu wake. Haleluya! Haleluya! Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, utambue wewe na mimi tu wasafiri. Tusing'ang'anie uongo wa shetani. Shetani yeye alilaaniwa. Shetani alilaaniwa, hana sehemu katika uzima wa milele. Shetani yeye anangoja jehanamu la moto, kupotezwa milele, kuchomwa kabisa siwepo. Lakini wewe binadamu, Mungu anataka aishi pamoja na wewe. Lakini lazima uwe na akili kama ya Ibrahimu kwamba wewe ni msafiri, na hivyo lazima uyatii mapenzi ya Mungu, utii sheria za Mungu, utii neno la Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, unajua leo hii shetani amezama kwenye sabato ya Mungu. Haleluya. Anatafuta kila njia kuhakikisha sabato ya Mungu imeafifishwa, kama tulivyosoma huko nyuma kabisa, uasi mkuu wa Babeli ameibadilisha. Kumbe wewe kama msafiri utambue kwamba unapaswa kuitunza sabato ya Mungu. Haina jinsi kama kweli unataka kwenda mbinguni. Mpendwa mtazamaji, tunaishi katika ulimwengu huu. Yesu anakuja. Usitegemee kamwe. Kama unaikataa sabato ya Mungu, usitegemee kamwe utamuona Kristo katika maisha yako, kwa sababu tunaishi katika kipindi hiki cha mwisho, cha mwisho kabisa. Sasa Yesu atakuja, ataokoa watu wake ambao wamekubali injili ya milele, ujumbe wa kweli, ujumbe uokoao, ambao watu wamerejeshwa katika amri za Mungu, amri za Mungu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu atusaidie. Na kwa sababu hiyo, ili somo lilikuwa na upana wake, lakini leo tunaendelea pia sehemu ya pili. Sehemu ya pili, uaminifu, sehemu ya pili. Uaminifu ni tunu, sehemu ya pili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua Ibrahimu alijaribiwa karibu mara mbili ili kupima imani yake. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu hutufanyia mitihani. Wakati mwingine Mungu anatujaribu ili kuona kilicho ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu. Sasa tunapo mtumaini yeye na kumtegemea yeye, mara nyingi tunashinda mtihani huo. Bwana asifiwe sana. Jaribu la Ibrahimu, ukisoma kitabu cha Zaburi 17 mstari wa 3, anasema umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno, nimenuia kinywa changu kisikose. Haleluya. Mungu hutujaribu sisi wanadamu. Angalia pia katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Haran. Wapendwa watazamaji wangu, Ibrahim ambaye mwanzoni alikuwa akiitwa Abraham, alipokuwa katika nchi ile ya Uru ya Wakaldayo ambayo ni Babeli. Ambayo ni Babeli. Nchi ile ya Babeli ilikuwa ni nchi yenye kuabudu miungu, miungu mingine. Kama tulivyosema neno Babeli lilikuwa na maana kwamba lango la miungu. Walikuwa wakiabudu miungu kadha wa kadha katika eneo hile. Kumbe na pia maovu mengi yalikuwa yakifanyika katika Babeli. Kumbe uasi mwingi ambao ulikuwa unakwenda nje ya sheria ya Mungu ulikuwa ukifanyika katika nchi ya Babeli. Sasa Mungu anamuondoa Abraham, anamwambia Abraham kwamba ondoka katika nchi hii ya uasi. Ondoka katika nchi hii ambayo inaabudu miungu mingine. Ondoka katika nchi hii ambayo kuna matambiko na ibada za sanamu. Ondoka katika nchi hii ambako watu wanaabudu watu waliokufa, watu waliokufa mizimu. Ondoka. Abraham alisikia sauti ya Mungu akaondoka. Hili lilikuwa ni jaribu mahali ambapo umepazoea, kwa sababu Abraham alikuwa na ukoo mkubwa katika eneo lile. Ndugu na jamaa, wajomba, wazazi na rafiki na kila aina wako mahali pale. Amejenga, ana mali zake. Lakini Mungu anasema ondoka mahali hapa. Si jambo jepesi, ni jaribu kubwa ambalo Abraham alikuwa nalo. Lakini kwa sababu ndani yake alijua huyu anayezungumza naye ni nani, hakuona shida kuacha mali katika nchi ya Uru, hakuona shida kuacha ndugu na jamaa na wajomba na rafiki ambao amewazoea, hakuona shida kuacha nyumba nzuri ambayo alikuwa ameijenga katika nchi ya Uru ya Ukaldayo. Hakuona shida. Na ndio maana Abrahamu akaondoka. Akaondoka kama Mungu alivyomwamuru. Wapendwa watazamaji wangu, ndivyo hata sisi leo hii tunaoishi katika miisho hii ambayo iko katika hatari sana, siku za mwisho, sauti ya Mungu itakuhitaji kuondoka mahali ambapo umepazoea, mahali ambapo una cheo, una mamlaka, una wadhifa, unaheshimiwa. Unatakiwa kuondoka na kwenda kuzitii amri za Mungu, kwenda kuzitii sabato za Mungu. Mungu wetu mwema atatuita kupitia sauti yake, atatuita kupitia injili yake ya milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, utaona Ibrahimu aliondoka. Aliondoka. Ni fundisho kubwa tunapoishi katika kizazi hiki kwamba tuombe imani ya Ibrahimu. Mahali tulipozoea, tumegundua mahali hapa wanafanya ibada ya sanamu. Tumegundua mahali hapa wanavunja sabato ya Mungu. Tumegundua mahali hapa wanafanya misa za wafu, wanaombea wafu, wanaombea mizimu. Tumegundua mahali hapa wanakwenda nje ya maagizo ya Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, sauti ya Mungu inapotuita tunatoka, kwa sababu tunasikia sauti ya Mungu aliyetuamuru. Haleluya, haleluya. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahimu alimjaribu Ibrahimu, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Na akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Haleluya. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, unaona kisa chote cha jaribu la Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa kweli mpaka malaika akatangaza, sasa najua unamcha Mungu, unamcha Mungu. Kumtoa mwanaye ili awe sadaka ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Si rahisi unavyofikiria, kwa sababu mtoto wako peke yake, hata kama ungekuwa na watoto wangapi, ukasema kwamba huyu ni mtoe sadaka, haiwezekani. Lakini Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, fundisho hili ni kubwa kwetu. Fundisho hili ni kubwa kwetu. Sauti ya Mungu ni sauti ya Mungu. Tunapoisikia, haijalishi gharama gani tutaipata. Gharama gani tutaipata, haijalishi. Kwa sababu wakati mwingine unajiuliza, hivi mimi nimezoea kutunza siku nyingine ya ibada, sasa nikiamua kuitunza sabato ya siku ya saba ya juma, Jumamosi, itakuwaje? Wapendwa watazamaji wangu, angalia Ibrahimu hakuangalia hayo. Yeye alijua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Hii ni sauti ya kweli ya Mungu. Yeye akaamua kufuata kama Mungu alivyomwambia na akafanya hivyo. Lakini ona jinsi Mungu anavyomwambia, sasa nimejua kwamba unamcha Mungu. Wapendwa, dunia hii inapita katika jaribu kubwa sana. Na sisi kama viongozi wa makanisa, viongozi wa madhehebu, tunapita katika majaribu makubwa kama alivyopitia Ibrahimu. Kama alivyopitia Ibrahimu. Kwa sababu itakupasa sasa kuamua kwenda jehanamu au kwenda mbinguni. Kuamua ni uamuzi mkubwa, kwa sababu Ibrahimu katika muda huo, unajua ilikuwa ni ushuhuda mkubwa mbinguni. Wakamwangalia Ibrahimu, tumuone. Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema kwamba umtoe mwanao. Malaika mbinguni wote wamemkazia Ibrahimu waone anaamuaje kutokana na sauti ya Mungu. Ibrahimu anakwenda anaamua sasa kumchinja yule mtoto, ndipo akasema, ha, kweli mtu huyu anamcha Mungu. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, Tunapokubali kusikia sauti ya Mungu anavyotuambia kupitia neno lake, kupitia maagizo yake, tuko salama. Tuko salama. Haijalishi ni gharama kiasi gani, kwa sababu Mungu ndiye Mungu. Aliyekupa cheo cha uaskofu ndiye huyo huyo atakupa nafasi nyingine usioijua wewe. Kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu, mtoe mwanao. Na alipotaka kumtoa akasema acha. Akampa kondoo. Unaona? Akampa kondoo, akamkuta kondoo yuko mahali pale. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu ana njia nyingi sana za kumsaidia mwanadamu. Sisi tunachotakiwa kutii sheria ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu, sauti yake Mungu. Haijalishi utapitia katika changamoto gani, maadamu ni sauti ya Mungu basi ifuate. Mungu atakutokezea njia kwa njia ambayo wewe huwezi kuijua, atakusaidia ili kuwa mshindi zaidi na urithi uzima wa milele. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, kama unaridhika na maisha haya, unaridhika tu, nasema mimi Bwana naendelea katika imani yangu hii, mtu hata nigeuza, mtu hata nigeuza. Mpendwa mtazamaji wangu, utazama. Utazama. Kwa sababu haya maneno ni maneno ya kweli. Utazama na kupotea. Hata faida ambayo ulijinyima katika maisha yako yote hayatakuwa na maana yoyote, kwa sababu umekataa kusikia sauti ya Mungu. Jaribu ambalo linaikumba dunia nzima, linazikumba imani zetu ambazo tumezizoelea. Ibrahimu, wapendwa watazamaji wangu, ana mafundisho mengi. Alitoka Babeli, alitoka Babeli, alitoka Babeli, akasikia sauti ya Mungu. Na leo hii sisi tunatakiwa tutoke Babeli tunapoisikia sauti ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo 6, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26 mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wa nchi hizi zote katika uzao wako mataifa yote dunia watajibarikia. Kumbe unaona mibaraka mikubwa ambayo Ibrahimu alipata. Bwana asifiwe sana. Tunapojifunza, tunajifunza nini toka kwa Ibrahimu? Utii wa amri za Mungu. Utii wa amri za Mungu. Katika Mwanzo 26 mstari wa 4 hadi wa 5. Pia katika kitabu cha Kumbukumbu 4 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema hivi: na sasa e Israeli, zisikilizeni amri za hukumu, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Sikilizeni amri, sheria na hukumu ambazo Mungu amezitupatia ili tumiliki nchi. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini neema inatuongoza kuzitii sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Neema haituongozi kuvunja amri za Mungu. Huo ni ulaghai mkubwa wa shetani. Watu wanasema kwamba tumeokolewa kupitia Yesu Kristo, sawa kabisa. Tumeokolewa kwa neema, sawa kabisa. Lakini neema haituongozi kuvunja maagizo ya Mungu, kuvunja sheria za Mungu, kuvunja neno la Mungu, hazituongozi. Utasemaje mimi nimeokolewa kwa neema, unazini? Utasemaje mimi nimeokolewa kwa neema, unaua? Utasemaje mimi nimeokolewa kwa neema, unavunja sabato ya Mungu? Wapendwa watazamaji wangu, ulaghai mkubwa wa shetani huo, ili kupoteza watu wengi katika uzima wa milele. Na ndio maana hapa Mungu huyu Musa anasema, Israeli, zisikilize amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Nchi ni mbingu mpya ambayo Mungu anataka kutupatia. Msiliongeze neno ni waamuruo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Na anaendelea pale sema, macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana Kwa sababu ya Baali Peori. Maana wote waliomfuata Baali Peori, yani miungu ya uongo, miungu ya uongo, waliomfuata Baali Peori, wote waliomfuata Baali Peori amewaangamiza kutoka kati yao. Wale wote wanaozivunja amri za Mungu na maagizo yao, wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu wamekubali kumfuata shetani, wataangamia, wataangamia. Lakini upendwa mtazamaji wangu, si kusudi kweli la Mungu kutuangamiza. Sisi ni sura yake, ni mfano wake. Anataka kutuokoa, na ndiyo maana muda mwingi anautumia kupeleka injili ya milele ili wanawake waweze kuamuka, wafunguliwe macho na masikio, wakubali kuzitii sheria zake na maagizo yake, wapate kuokolewa. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Aliyelaaniwa ni shetani, si mwanadamu. Sisi wanadamu tutaingia kwa shetani ni kwa sababu ya kujipendekeza tu, tutapotea. Bali ninyi, alisema hivi, anasema bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu. Hii ndiyo hekima yenu na akili yenu zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, ukubali kabisa unapoyatii maagizo ya Mungu, sheria zake Mungu, sabato yake Mungu, Mungu anakupa ziada ya uwezo. Anakupa ziada ya uwezo na akili, na utatofautishwa na watu wengine kwa sababu Mungu amekupa kitu kingine. Unajua Yusufu alipoishi katika nchi ile ya Misri, hata Farao akasema huyu ana roho nyingine, kwa sababu alizitii amri za Mungu. Amri za Mungu zitakufanya wewe ufae katika wanadamu, ufae mbele za Mungu. Haleluya. Ibrahimu alikubali kutii sauti ya Mungu kutoka nchi ya Uru ya Wakalidayo, Babeli, waabudu sanamu, na kwenda katika nchi ya ahadi. Wapendwa watazamaji wangu, angalia tena pale katika kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo 12 pale mstari wa kwanza hadi wa pili, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Unajua watu ambao wamekubali kutii mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe anakuwa mtetezi wao. Haleluya! Mungu mwenyewe anakuwa mtetezi wao. Wewe unapotaka kuwalani, basi wewe ndio utalaanika. Wewe ukiwabariki, basi wewe na wewe utabarikiwa, kwa sababu unawabariki, unajua hawa wanatii sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Haleluya! Sasa na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 18 pale mstari wa kwanza na wa tano, anasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona natazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Alikuwa mnyenyekevu sana mtu huyu. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, ni mkaburudishe moyo, baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Unajua Ibrahimu aliwaona wageni akawakaribisha. Ni jambo la kujifunza kwamba kujali wageni wanaotuzunguka. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, Himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi, maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Haleluya! Kisha mwingine malaika, unasikia hili linatuonyesha jinsi gani huyu Ibrahimu alivyokuwa mkarimu. Unajua ukarimu unaanzia nyumbani kwako, katika maisha yako ya kawaida. Ukarimu, jinsi gani watu wanaokuzunguka unavyowatendea mema. Jambo la pekee sana hilo, mpendwa mtazamaji wangu, jambo la pekee sana. Lakini pia huyu hakujua kwamba wale ni malaika ambao wamekuja kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Tunapotoa sadaka zetu, zaka zetu, ni ukarimu mbele za Mungu. Wapendwa watazamaji, huo ni ukarimu mbele za Mungu. Unajua sadaka zinasaidia kufanya kazi ndani ya kanisa, shughuli mbalimbali, ili kanisa liweze kusimama. Linategemea sadaka zako, linategemea nini? Zaka zako. Wale malaika walikula na kushiba, wakaondoka kwenda kufanya maangamizi ya Sodoma na Gomora. Kumbe tunapotoa sadaka tunaimarisha kazi ya Mungu katika ulimwengu. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumbe Ibrahimu alikuwa na jambo la pekee sana ndani ya moyo wake. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, kwa sababu Ibrahimu alitoka katika nchi ya Uru ya Wakaldayo, alisikia sauti ya Mungu. Leo hii pia Biblia inakutaka wewe utoke Babeli, mahali ambako kuna ibada za sanamu, kuna misa za wafu, kuna mahali ambapo watu wamepotosha maneno ya Mungu. Kama tulivyosema mahali fulani watu wanabatiza watoto wachanga. Biblia haijasema hiyo jamani. Watu wanakula nguruwe na panya na vitu visivyoliwa. Biblia haijasema hivyo. Watu wanapotosha. Sasa tunapotambua hivyo, wapendwa watazamaji, tutoke Babeli. Kama Ibrahimu alivyosikia sauti ya Mungu akatoka. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 18, Ufunuo 18 mstari wa Ufunuo 18 pale mstari wa kwanza na wa 8 anasemaje? Tuanzie Ufunuo 14 mstari wa 8 na wa 9. Anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na au katika mkono wake, naye atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji. Sasa haya maneno yanatuonya sisi leo tunaoishi katika kipindi hiki kwamba tutoke katika ibada za uongo. Tutoke katika ibada za uongo na kuingia katika ibada ya kweli ambayo Mungu ameisimika tangu Mungu alipoiumba dunia hii. Siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato, Jumamosi. Mungu atusaidie. Ibrahimu alitambua kwamba Mungu ndiye wa kwanza katika maisha yake, hivyo ndiye wa kwanza katika maisha yake. Hivyo ndivyo maisha yake, akampa Mungu kama sehemu yake ya kwanza. Ya kwanza kabisa. Katika kitabu cha Mwanzo 22 pale mstari wa kwanza mpaka 14, ni ndefu sana, lakini naomba usome kwa wakati wake. Na ukisoma Mathayo 6 mstari wa 33 anasema hivi, akasema Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33 anasemaje? Anasema hivi. Hebu nisome haraka haraka kwa sababu muda wetu umekwisha, lakini mpendwa mtazamaji wangu, Mathayo 6 mstari wa 33 anasema hivi.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu kwanza. Kumbe akaamini kwamba sauti hiyo ndio itakayomuongoza. Alitafuta ufalme wa Mungu kwanza. Na ndio maana Biblia inasema alibarikiwa. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie niwe na tabia kama ya Ibrahimu. Mungu anisaidie nitoke Babeli na kuingia mahali ambapo Kristo umeandaa kwa ajili yangu. Haleluya! Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako mkubwa. Tunasema asante Baba kwa kutufunulia mambo makubwa kupitia kitabu cha Mwanzo kuhusiana na Ibrahimu, jinsi Baba ulivyomweka katika ulimwengu huu, alivyokuamini, alivyokupenda, alivyozishika amri zako. Na sisi Baba tusaidie tunaoishi katika ulimwengu huu, tuyatii mapenzi yako kama Ibrahimu. Tuamue kukufanya wewe kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Asante sana.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja. Mwinjilisti Andrew Chikwanda ametoka hivi punde baada ya kuhitimisha uaminifu sehemu ya pili. Bila shaka umepata kufahamu vema sasa.
Naam, nimesikia kwamba tunapoyatii maagizo ya Mungu, tukilifuata neno lake tunakuwa salama.
Okay. Na uaminifu ndio kila kitu. Basi mtazamaji, kwa nafasi hiyo inatupa fursa ya kuweza kuhitimisha matangazo haya. Asante kwa kushiriki nasi tangu mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati ya kipindi. Asante kwa sababu umechagua Star TV Tanzania, na asante kwa wewe pia ambaye umeendelea kufuatilia kwenye Facebook, Instagram, Twitter, lakini vile vile kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Makrina, kuna la ziada kabla tuihimize?
Naam, kwa namba 0628 55 50 97, endelea kutumia ujumbe wako hapo, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia Gilgal Mission TV.
Basi hatuna la ziada. Asante kwa sababu ya kuweza kushiriki nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji, tunakushukuru sana na nikutakia usiku mwema. Usichoke kuendelea kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinadhaminiwa na shirika la Gilgal Redemption Ark, shirika pekee ambalo linakupa nafasi ya kulelea mtoto wako kuanzia yule mwenye miaka 2 kwa shule ya msingi mpaka kuanzia chekechea mpaka darasa la 7, lakini vile vile kule sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6 tunapata nafasi ya kuendelea kuendeleza kipaji cha mtoto wako. Si hivyo pekee, bali vile vile kumwandalia mazingira mazuri ya kiimani pamoja na kitaaluma pia. Basi kwa nafasi hiyo, Makrina, kutakia usiku mwema. Kwa heri.
Kwa heri.
Asante.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.